Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Viongozi wa dunia wakutana tena hapa London kujadili Syria. Dola bilioni 1 zatolewa kusaidia waathirika wa vita vinavyoendelea nchini humo. Je, nini hasa wanakabiliwa nacho askari wa wanyamapori? Tutasikia hatari wanazokumbana nazo katika kulinda mali asili. Watu watano wanashikiliwa na polisi nchini India kutokana na kushambuliwa kwa wanafunzi kutoka Tanzania. Katika habari za michezo usiku huu, jicho kwa CHAN. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupepetana na Mali katika mchezo wa fainali ya michuano ya CHAN inayofanyika nchini Rwanda siku ya Jumapili. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Viongozi wa dunia wamekutana hapa London kwa mara nyingine tena kujaribu kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia waathirika wa Syria. Takriban dola bilioni 9 zinatakiwa. Pesa hizo pia zitatumika kusaidia nchi jirani za Jordan, Lebanon na Uturuki ambazo zinabeba mzigo wa wakimbizi. Mwanzoni mwa mkutano, David Cameron, waziri mkuu wa Uingereza, amesema kuna upungufu mkubwa wa msaada wa kuokoa maisha. Lakini saa chache tu kabla ya kuanza kwa mkutano huo, mazungumzo ya amani mjini Geneva yanayoendelea ya Syria na makundi ya upinzani yalikuwa yameahirishwa. Mwandishi wetu Zawadi Machibya ana taarifa zaidi.
Janga baya la kibinadamu katika dunia ya sasa. Mafuriko ya watu wanaoendelea kuja. Jinamizi la wakimbizi ni mzigo usiovumilika kwa nchi jirani na Syria, na sasa ni tatizo la dharura zaidi wanapoingia Ulaya pia. Kwa hiyo leo mjini London kulikuwa na uharaka mpya, hisia kwamba mkutano huu unatoa ahadi wa nne katika mfululizo wa mikutano hauna budi kuwa tofauti, na si tu kusaidia waliokosa makazi ndani na nje ya Syria, lakini pia nchi jirani nazo zinasema zinafikia ukingoni.
Soon, Lebanon will no longer
Punde tu Lebanon haitaweza tena kuubeba mzigo huu ambao utasababisha uhamiaji kwenda mbali zaidi, kukosa utulivu na hata kutishia usalama.
Destabilization and devolved security threats.
Looking into the eyes of my people.
Ukiangalia watu wangu kwa macho na kuona ugumu na uchovu walioubeba, lazima niwaambie kuwa tumefikia ukomo wetu.
Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa kuna watu milioni 13.5 wanaohitaji msaada ndani ya Syria, wakiwemo wengine milioni 6.5 waliokosa makazi. Na wanakisia kuwa idadi ya wakimbizi waliokwisha andikishwa kutoka Syria itafikia milioni 4.7 mwaka huu. Mwaka jana, Umoja wa Mataifa ulihitaji msaada wa dola bilioni 7.2 za Kimarekani. Walifanikiwa kupata nusu na zaidi kidogo tu ya hizo zilizohitajika. Na mwaka huu watahitaji kukusanya dola bilioni 9 ili kutoa misaada ya kibinadamu. Mpaka kufikia asubuhi ya leo, ahadi zilikuwa zikimiminika kutoka nchi kubwa za Ulaya na Marekani, na Uingereza imeshatoa jumla ya dola bilioni 1.8. Lakini hakuna dalili nzuri huko mbele. Hali halisi ni kwamba mashambulizi ya anga kutoka Urusi ikisaidiana na vikosi vya Syria ndiyo kwanza yamezidi. Mapigano makali yameleta tishio kwa mazungumzo ya amani Geneva, wakati tu ndio yalikuwa yameanza. Viongozi wa dunia asubuhi ya leo walisema ni wakati wa vitendo sasa na sio maneno pekee. Hata hivyo, chochote kitakachoamuliwa hapa London huenda kisilete suluhisho la haraka la mgogoro huu. Zawadi Machibya, BBC.
Na unaweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya Syria katika mkutano huu wa hapa London na habari nyingine mbalimbali kupitia bbcswahili.com.
Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyofichuliwa imeelezea madai kwamba Rwanda imekuwa ikisaidia ikiwapa mafunzo waasi wa Burundi. Ripoti iliyopatikana na shirika la habari la Reuters baada ya kuzungumza na waasi 18 ambao wamesema wamesajiliwa katika kambi ya wakimbizi nchini Rwanda na wamepewa mafunzo ya kutumia silaha. Wamesema lengo lilikuwa kumpindua rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Rwanda imepuuzilia mbali madai hayo kwamba hayana msingi wowote. Uingereza na Sweden zimeamua kwamba uamuzi wa jopo la Umoja wa Mataifa kwamba mwanzilishi wa tovuti ya WikiLeaks Julian Assange anazuiliwa kinyume cha sheria ni sawa. Bwana Assange amekuwa akiishi katika ubalozi wa Ecuador hapa London kwa zaidi ya miaka 3 ili aepukane kusafirishwa na kupelekwa Sweden ambapo anakabiliwa na mashtaka ya ubakaji. Yeye anasema anahofia kupelekwa Marekani kujibu mashtaka ya ujasusi kwa kutoa nyaraka za siri. Mwigizaji kutoka Marekani Matt LeBlanc atakuwa mmoja wa watangazaji wa kipindi maarufu cha BBC cha Top Gear. LeBlanc ambaye aliigiza kama Joe Tribbiani katika kipindi cha TV cha Friends aliwahi kutokea kama mgeni katika kipindi cha Top Gear ambapo kimebadili sura baada ya kufukuzwa kwa mtangazaji wake Jeremy Clarkson. Kipindi hicho kinaanza mwezi Mei. Naam, huku uchunguzi ukiendelea kuwatafuta wauaji wa rubani Mwingereza Roger Gower nchini Tanzania, maswali yanazidi kuongezeka kuhusu usalama wa askari wa wanyamapori wanaolinda mbuga wanapokuwa kazini. Barani Afrika, wa askari wa wanyamapori 27 waliuawa mwaka 2014. Asilimia 80 ya hao waliuawa na wawindaji haramu. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Tulanana Bohela anaangazia masaibu wanayopitia walinzi wa hifadhi katika kukabiliana na wawindaji haramu.
Kifo cha mwanahifadhi Roger Gowers ni mshtuko mkubwa kwa mamlaka za hifadhi. Kimetokea wakati mapambano ya kuwaokoa tembo yameshika kasi. Sensa iliyotekelezwa na serikali imeonyesha Tanzania, nchi ambayo inategemea sana sekta ya utalii, kupungua kwa idadi ya tembo kutoka 110,000 hadi 43,000 mwaka 2014. Japo takwimu za vifo vya walinzi wa wanyamapori ni ndogo, ikiwa idadi ya chini ya vifo 10 ndani ya miaka 3 katika hifadhi za taifa, serikali inasema namna ambavyo tukio la hivi karibuni ilivyotokea ni dalili ya kuwa vita dhidi ya ujangili nchini vimezidi kuwa hatari.
Vita hii sasa inachukua sura mpya, kwa maana ya kwamba ujangili wa kiwango hiki cha kuangusha helikopta ni ujangili wa kiwango cha kutisha kabisa cha juu, na hii inatupa fundisho kwamba inawezekana au kwa kiwango kikubwa, kwa uzoefu ulioonyeshwa na majangili hawa, inaonekana kabisa ni watu ambao wako trained vilivyo, wanajua wanachokifanya na wamedhamiria kupambana na askari wa uhifadhi.
Kwa wale walio mstari wa mbele katika vita hivi, hali halisi ni kwamba kuna uwezekano wa kupoteza maisha yao.
Nilichoshuhudia ni mlima Kiboko umepinduka na ndio nimepoteza maisha. Ujangili wa sasa hivi umekuwa endelevu sana, wanatumia silaha za moto tena ambazo ni advanced kuliko silaha ambazo wao wenyewe wanazitumia. Hiyo ni moja. Pili ni vifaa. Unakuta kwamba majangili wanaweza kawa na vifaa zaidi ya askari ambao wanapambana na ujangili. Na tatu kabisa ni techniques au mbinu. Majangili wa sasa hivi unakuta wengi ni askari wastaafu kutoka kwenye majeshi mbalimbali, haswa majeshi ya nje, ambao kimsingi wana mbinu za porini kuliko askari wa kwetu.
Juhudi za serikali za hivi karibuni kutokomeza ujangili zimeonekana kuwatisha majangili, lakini kwa upande mwingine kufanya kazi ya ulinzi wa wanyamapori kuwa hatari zaidi. Kwa sababu hiyo, serikali pamoja na wanaharakati wa uhifadhi wanatafuta njia mpya sasa ya kupambana na ujangili. Ndege zisizo na rubani ni mojawapo ya njia za kupunguza mahusiano kati ya majangili na walinzi wa wanyamapori.
Kwa sababu ndege zisizo na rubani zinaruka umbali mrefu, zinaenda kwa kasi na zinatumia infrared camera ambayo inaona mchana na usiku. Kwa hiyo kuwafuata na kuwa tracking kwa ni rahisi zaidi bila kuweka maisha ya mtu hatarini, kwa kuwa ndege hii itakuwa imewaona kwanza majangili kabla ya kupeleka maaskari Maaskari wanyamapori kwenda kuangalia tukio hilo lililotokea eneo hilo.
Miaka ya hivi karibuni serikali imeanzisha vikosi vinavyoweza kufika kwa haraka katika matukio ya uwindaji haramu na katika maeneo ambayo pembe za tembo ziko hatarini, juhudi ambazo zinatazamiwa kuwapa ndovu usalama. Tulana na Bohela, BBC, Arusha.
Naam, na tumepata ujumbe mwingi tu kuhusiana na taarifa hiyo, tutausoma hapo baadaye. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Viongozi wa dunia wamekutana hapa London kujaribu kukusanya fedha kiasi cha dola bilioni 9 kwa ajili ya waathirika wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria. Pesa hizo pia zitatumika kusaidia nchi jirani za Jordan, Lebanon na Uturuki ambazo zina wakimbizi wengi. Afisa mmoja wa ujasusi nchini Libya ameelezea BBC kwamba makamanda wengi na wapiganaji kutoka kundi la Islamic State wameingia nchini humo kutoka Syria na Iraq katika kipindi cha miezi michache iliyopita. Hii ni dalili kwamba kundi hilo la IS linahisi kuendelea kuelemewa zaidi katika vita Mashariki ya Kati. Alex Muridhi ana taarifa hiyo.
Libya ni nchi ambayo leo bado imo katika ghasia. Serikali zinazozana, kila moja ikilitumia kundi lake la wapiganaji kuwa madarakani. Kundi la IS likiitumia nafasi hiyo ya ukosefu wa uongozi. IS sasa imeudhibiti mji wa Sirte, na kwa kuwa BBC isingeliweza kufika huko, ikaingia mji jirani wa Misrata. Watu hawa ni kutoka Sirte na walifanikiwa kuukwepa uongozi huo mbaya wa IS.
Hamna chakula na hakuna anayelipwa. Hamna benki, hamna maisha.
Kaka ya mtu huyu alikamatwa kwa kushukiwa kuwa ni jasusi. Aliuawa kwa njia ya kinyama kabisa.
لكن بعد صفوه قالوا جابوه.
Walimleta katika medani na kisha kumpiga risasi. Kisha wakausulubisha mwili wake. Alining'inia hapo kwa siku 3.
Karibu miaka 5 tangu mageuzi yaliyomwondoa Kanali Gaddafi, mji huu bado una mapigano. Misrata ni mji ambao kwa kiasi una uongozi wake wenyewe, lakini umezingirwa na makundi yanayopigana. Tisho kubwa zaidi ni kutoka IS ambao wamepata nguvu mpya kutoka kwa wapiganaji wa kigeni.
طبعا هذا أمر طبيعي بالنسبة لهذا التنظيم الإرهابي بعد
Hili huliwezi kuliepuka kutokana na hali nchini Syria na Iraq. Baadhi ya wapiganaji wa muda mrefu wa IS wanajificha hapa.
يرى التنظيم أنها تقعد مستمرة في التنظيم.
Katika kipindi cha miezi michache iliyopita, vikosi maalum vya wanajeshi wa mataifa magharibi vimeingia kimya kimya kuona uwezekano wa makundi yaliyopo kushirikishwa katika kupambana na IS.
والله حاليا احنا اكثر حاجة نطلبها الدعم اللوجستي الاول.
Bila shaka tutaukaribisha msaada wa NATO, lakini mashambulio ya angani hayatoshi katika kupambana na Daesh. Kila tunachohitaji hasa ni msaada na vifaa kutoka NATO.
حتنتصر على داعش يعني.
Utaliano na washirika wengine wa NATO, Uingereza ikiwemo, yanafikiria juu ya kulituma jeshi kubwa zaidi, pengine wanajeshi zaidi ya 6,000, lakini pasipo ushirikiano wa serikali zinazotofautiana Libya, shughuli hii imesitishwa. Sehemu hii ya jangwa huenda ikawa ni eneo la vita dhidi ya IS. Alex Mureithi, BBC.
Na polisi nchini India wanasema wamewatia nguvuni washukiwa watano kuhusiana na tukio la kuvamiwa na kupigwa kwa msichana mmoja, mwanafunzi kutoka Tanzania nchini humo. Mwanafunzi huyo wa chuo kikuu kilichopo jijini Bangalore au Bangalore nchini India pia alivuliwa nguo na gari walilokuwa wakisafiria kuchomwa moto. Alivamiwa katika kile kinachoaminiwa kama kulipiza kisasi baada ya raia mmoja wa Sudan Kusini kumgonga mama wa Kihindi na kumuua mwanamke huyo. Waziri wa mambo ya ndani wa India amesisitiza kuwa tukio hili halina uhusiano wowote na ubaguzi wa rangi, lakini ubalozi wa Tanzania umesema msichana huyo alivamiwa kwa kuwa yeye ni Mwafrika mweusi. Tuzungumzie swala hili sasa, twende moja kwa moja kwa Bernardo Kafumu, yeye ni rais wa wanafunzi wa chuo cha Acharya huko. Bernardo, hebu tuambie hali ikoje hivi sasa? Manake mwanzoni tulisikia mlikuwa mnaogopa hata kutoka nje kwenda mitaani.
Ya, kwa sasa tumeambiwa kwamba tunaruhusiwa kutoka nje, kwamba polisi wapo wanalinda usalama, kwamba local people hawatotushambulia tena na kwamba tusiogope, na wanalichukulia hili swala kwa uzito zaidi, na wameanza kukamata watu na yes.
Watu watano tumeambiwa wamekamatwa, lakini hii Bernard sio mara ya kwanza inatokea hasa hapo Bangalore mlipo.
Hii sio mara ya kwanza, ila ni mara ya kwanza kwamba imekuwa this much big, kwamba imetoka outside of Bangalore, imeenda hadi nje ya Bangalore na nje ya nchi.
Na huyu mwenzenu kutoka Tanzania umeweza kuzungumza naye, hali yake inaendeleaje?
Kwa sasa yupo anaendelea vizuri, ila tu ni kwamba ile hofu na kwamba kidogo yuko katika shock, yuko traumatized kidogo, ila anaendelea vizuri kwa ujumla.
Na huu wasiwasi si kwamba ni kwenu tu wa Tanzania peke yake, ni watu wote wanatoka Afrika, sio?
Yaani ni kwa watu wote ambao wanatoka Afrika na majority ambao wana, hata kama utoki Afrika but kama una asili ya Kiafrika unakuwa na wasiwasi kidogo kwa na
Na polisi wanawahakikishia usalama wenu hivi sasa, sio? Na nyinyi mnapata imani?
Hatuna imani nzuri sana na polisi kwa sababu kwa lile swala ambalo wale victim ambao walikuwepo katika ile issue, kuna wengine wanasema kwamba polisi hawakuonyesha ushirikiano on the spot muda ule. Kwa na sisi kwamba hatuna imani nao sana polisi, kwamba hauwezi jua wanaweza wakakugeuka muda wote.
Na kwa kifupi kabisa Bernard, wewe mwenyewe umewahi kupata tishio kama hilo?
Mimi sijawahi kupata tishio lolote. Mimi kama mimi.
Asante sana Bernard Kafumu, huyu rais wa wanafunzi Acharya huko Bangalore au Bangalore nchini India, akizungumza nasi moja kwa moja. Asante sana. Baadaye kidogo katika habari za michezo, Messi na Suarez wafanya maangamizi katika mchezo wa raundi ya kwanza ya Copa del Rey nchini Hispania baada ya kupachika mabao 7. Tutakuwa na taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke na sasa ni habari za michezo, na moja kwa moja tuanzie nchini Rwanda ambapo michuano ya CHAN imezidi kushika kasi na tumeshajua nani wanacheza fainali. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watapambana na Mali siku ya Jumapili. Mwandishi wetu Yves Bucyana amekuwa akifuatilia kila kinachotokea nchini Burundi na kututumia taarifa hii.
Katika kipindi cha kwanza kila upande umeweza kupata nafasi ya angalau kupata goli. Timu ya Ivory Coast imekuwa ya kwanza kunako dakika 12 kutafuta nafasi ya goli, lakini mpira ukapiga kwenye mlingoti wa lango. Timu ya Mali imekuja juu kunako dakika ya 31 ikakosa mkwaju wa penalti. Katika kipindi cha pili timu ya Mali ndio imetengeneza nafasi nzuri zaidi za kuweza kupata goli, na kunako dakika ya 89 mshambuliaji wake akaweza kufanikiwa kuingiza goli la ushindi ambalo linawapeleka Mali katika fainali itakayochezwa kwenye uwanja wa Taifa Mahoro siku ya Jumapili dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na matokeo ya mchezo huu utayapata kutoka tovuti yetu bbcswahili.com. Wakati huo huo, mpambano wa kuwania urais wa FIFA unazidi kuchukua kasi na vigogo kadhaa wameelekea jijini Kigali kwa ajili ya mkutano wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Gianni Infantino, Tokyo Sexwale na Jerome Champagne wamemiminika katika mji mkuu wa Rwanda kujaribu kutafuta kuungwa mkono na CAF. Uchaguzi wa urais wa FIFA, kumbuka, utafanyika tarehe 26 mwezi huu ambapo mtu atakaye mrithi Sepp Blatter atapatikana. Mtafaruku mwingine wa ubaguzi wa rangi kwenye kandanda umeibuka nchini Italia. Mchezo kati ya Napoli dhidi ya Lazio ulilazimika kusimama kwa muda siku ya Jumatano baada ya nyimbo za kibaguzi kuanza kuimbwa zikiimbwa na mashabiki kuelekezwa kwa mshambuliaji wao kutoka Senegal. Huyo hapo namuona Kalidou Koulibaly. Mchezo huo ulisimama katika dakika ya 68 kufuatia baadhi ya mashabiki wa Napoli kumzomea kila mara Koulibaly alipougusa mpira. Mchezaji huyo alimpongeza mwamuzi na hata wachezaji wa timu pinzani, lakini kocha wa Lazio amekaririwa akisema hadhani kama hatua hiyo ya kusimamisha mpira ilikuwa muhimu. Napoli walishinda mechi hiyo kwa mabao 2-0 na kusalia kileleni katika ligi hiyo ya Italia.
Na Luis Suarez alipachika mabao 4 huku Lionel Messi akipiga hat-trick nyingine tena. Barcelona waliogaragaza Valencia mabao 7-0 kwenye duru ya kwanza ya michuano ya Copa del Rey. Suarez alipachika mabao mawili kati ya 4 katika dakika 12 tu za mwanzo na sasa kufikisha magoli 35 msimu huu. Messi huyo hapo naye alipata hat-trick yake. Pengine hali ingeweza kuwa mbaya zaidi kwa Valencia baada ya Shkodran Mustafi kuonyeshwa kadi nyekundu. Hata hivyo, Neymar alikosa mkwaju wa penati, huyo namuona hapo, na si mara nyingi yeye hukosa penati. Mwisho wa habari za michezo, na tukiendelea na taarifa zetu nyingine, tuelekee nchini Bangladesh ambapo miji mingi ya kusini mwa nchi hiyo huwa katika kingo za mto inayotiririka katika ghuba ya Bengali. Miundombinu ya eneo hili ni mibovu na huwa ni vigumu sana kwa majengo ya barabara kufanyiwa ukarabati unaohitajika. Juu ya yote haya, mara nyingi eneo hili hufikwa na majanga kama vile maji kupwa na kujaa. Hali hii huwapa shida jamii za eneo hili kuweza kupata huduma za afya. Lakini shirika moja la hisani limetumia ubunifu wao na kupeleka huduma za afya katika eneo hilo. Suluma Kasim ana taarifa hiyo.
Abu Tahir anaishi maeneo ya mbali sana kusini mwa Bangladesh. Kwa muda mrefu amekuwa akitaka kuonana na daktari.
Nimekuwa mzee, siwezi kuona vizuri. Natumai hali yangu itaimarika hivi karibuni. Naweza kuona kwa jicho moja tu. Siwezi kutembea vizuri na wala siwezi kusoma chochote. Hata msikitini siwezi kwenda kuswali.
Lakini katika eneo hili la vijijini, watu wengi wanaishi katika kingo za mito au maeneo ya pwani kabisa ambako hakuna huduma nyingi za afya. Kukabiliana na hali hii, Runa Khan na wenzake wameamua kutumia meli ya Rainbow 2 ambayo zamani ikimilikiwa na harakati wa kupigania mazingira Greenpeace na kuifanya kuwa ni hospitali inayoelea majini. Na wao hutoa huduma za bure za afya kwa wale wanaohitajia.
Rongdhonu ni hospitali yenye vifaa kamili. Kuna sehemu ya meno, maabara kamili, eneo la x-ray, vyumba viwili vya upasuaji, wodi ya kuwalaza wagonjwa, na ikiwa tuna watu wengi ambao wanaofanyiwa upasuaji, basi huwa katika eneo la staha au deki ya meli.
Wafanyakazi huwasaidia kiasi cha watu 45,000 kila mwaka. Leo hii Abu Tahir amefanyiwa upasuaji na ametolewa mtoto wa jicho, hivyo ataweza kuona hivi karibuni.
Upasuaji niliofanyiwa umekwenda vizuri. Naipenda hospitali hii. Nafikiri sasa nitaweza kuona vizuri, kitu ambacho kisingewezekana hadi sasa. Nahisi kama nimepewa maisha mengine.
Meli hii hukaa miezi michache katika kila eneo kabla ya kwenda eneo jingine, na itaendelea kutumia njia za kwenye maji nchini Bangladesh ili kuimarisha afya za jamii zilizo mbali sana. Suluma Kasim, BBC.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na askari wa wanyamapori Ostentation Quarter Crucial. Anasema askari wapewe vifaa vya kisasa na mbinu mpya kuweza kukabiliana na hilo. Ibrahim Mr. Azam anasema serikali iamue kwa dhati inapotaka kupambana na majangili na sio maneno tu. Na Eli Maleo anasema kuliua soko la bidhaa wanyamapori huwa itakuwa ni suluhu tosha kabisa. Naam, na hatimaye ni kuonyeshe bahati ya mtende. Tizama picha hii. Tizama picha hii ya huyu bwana anaoendesha pikipiki hapo anaanguka. Tizama lori hilo linalokuja na kumsomba hapo, lakini huwezi kuamini. Mtizame huyo bwana hapo, aliweza kutoka bila kuumia. Na habari kutoka hospitali zinasema aliumia kidole chake kimoja, alivutwa kwa karibu mita 10. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Tutakuwa hewani tena kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema.